Kwa hiyo mazingira mengine watu wanakuwa na mategemeo ya vitu, yaani mtu anategemea kitu fulani. Kwa hiyo mtu anategemea jambo, yani apate tu kwamba kitu kitoke tu fulani from nowhere kije. Hapana, kuna kanuni ya Mungu. Mungu ana kanuni fulani. Mungu ana kanuni yake. Mungu anakuwa na kanuni. Sasa kuna mtu mwingine anategemea kwamba labda hata maombi yatafanyika, mtu afanyike maombi, pesa zije, pesa zije, pesa zije. Sasa zitakuja, ila wewe umefanya nini kwa Mungu? Wewe Mungu umempa nini? Kwa sababu ukiambiwa kutoa sadaka, sadaka utoi. Yaani uwezo wa kutoa sadaka hakuna. Kuomba wenyewe uwezi, eh? Kanisani penyewe uendi. Haiwezekani, huwezi kupata kitu kirahisi rahisi. Huwezi kupata kitu kirahisi rahisi. Mungu ana kanuni zake kwamba unapotaka labda uchumi, unataka biashara, labda biashara ije, upate biashara, biashara yako ikue, lazima ufanye kitu. Ni sawa sawa na mtu na mkulima aliyeenda shambani. Kwa mfano ni sawa sawa kwamba wewe umelima shamba sehemu fulani, umelima shamba lako, umelima vizuri, umemaliza, alafu umeingia ndani ukajifunika shuka ukalala. Alafu unamwambia Mungu, ninataka huku maharage yawe mengi au mahindi yawe mengi, au nimelima karanga zangu huku nataka nivune magunia na magunia. Utavuna nini wakati hujapanda? Umelima tu lakini kupanda. Na kwenye uchumi ni hivyo hivyo. Na kwenye biashara ni hivyo hivyo. Hata kama unataka kazi ni hivyo hivyo. Lazima umjaribu kwanza Mungu. Wewe fungu la kumi utoe, unafikiri utapata wapi? Utaombewa mpaka asubuhi. Kama uendani na kanuni ya Mungu, utaombewa mpaka asubuhi. Watakesha usiku na utakesha usiku mpaka asubuhi na kuombea. Lakini matokeo utayapata. Lazima uingize kitu. Lazima upande kitu. Lazima uweke kitu. Lazima ufanye jambo. Amen.
Amen.
Lazima uweke kitu fulani. Lazima utoe. Lazima ukubali kuumia kwanza. Hata Yesu sio kwamba alikuja kukomboa tu akashuka moja kwa moja akaja akakomboa watu. Hamna, alikubali kuumia. Yale ni maumivu. Lazima maumivu yatokee. Hata wewe unapotaka jambo la uchumi lifanyike, hata kama mchungaji anafanya jambo anakuombea, yes, lazima ukubali kuumia, lazima ukubali kuumia. Lazima uguse, lazima utoe mbegu, lazima utoe shukrani, lazima utengeneze ufalme, lazima ukubali kutengeneza kitu. Lazima ujue kuna neno, kuna kanuni, kuna neno moja ambalo ni la Mungu na wewe ni neno. Lazima ukubali kuumba kitu ndio upate vitu vingine. Amen.
Amen.
Lazima ukubali kuumba kitu. Lazima ukubali kuwa na maumivu. Lazima ukubali kuumia. Lazima ukubali kutoboka, lazima ukubali kutoka. Uchumi, kama unahitaji uchumi, lazima uingize mfukoni mkono na wewe umtolee Mungu. Lazima ujiteketeze. Lazima harufu yako iende mbele za Mungu. Yawe manukato mazuri. Angalia mfano wa Abili. Angalia mfano wa Abili na Kaini. Abili alitoa manukato, alitoa mbegu ambayo ni safi mbele za Mungu. Alitoa mifugo ambayo ni mizuri mbele za Mungu. Mungu akafurahia. Kamwangalia Suleimani. Alikubali kuumia mpaka Mungu anakuja moja kwa moja kumtokea na kumwambia umefanya jambo lililokuwa jema mbele yangu, kwa sababu sanduku la agano la wana wa Israeli. Suleimani alikubali kuumia. Lazima ukubali kutoa sadaka. Sio kwamba unampa mchungaji kwamba ale. Wale watu wengine wanafikiri kwamba sadaka ni kumpa mchungaji ale anywe. Wewe kama unaona ni kumpa mchungaji ale anywe, usitoe. Alafu uone kama utapata. Kama unaona kwamba chakula kitakuja tu nyumbani, kataa kwenda kulima shambani. Kataa kwenda dukani kununua, uone kama kitakuja. Lazima ukubali. Huwezi kufanya biashara ya aina yoyote pasipo kuwepo na chanzo. Lazima ukubali kuanza. Unatoa mtaji ulionao, unauweka, ukisha kuuweka ndipo baadaye unapata matokeo mazuri, unapata vitu vizuri, utapata faida. Lazima ukubali kutoa kwanza, uanze biashara, uanzishe biashara. Ukishaweka biashara, umeanza biashara, mtaji ule utakuzalishia mafaida. Faida inatoka kwenye mtaji. Sasa wewe unataka faida na mtaji hujaweka. Kwamba mchungaji niombee, labda nitapata pesa, nipate uchumi, nipate kazi. Sawa, kuomba tunaomba, lakini wewe na wachungaji walio wengi unakuta mara nyingi wanashindwa kukuambia ukweli, hawezi kuelezea ukweli kwa sababu anahisi labda akikwambia ataona kama vile anataka hela. Hapana, ukweli ndio huo. Mungu ana kanuni yake. Mungu ana kanuni. Mungu ana kanuni. Hata wewe mazingira unaishi ana kanuni. Fuatilia mfano wa kwanza kwamba wewe unasema mimi ninafanya biashara, ninauza nguo, lakini zile nguo una. Sasa unauza nini? Unauza upepo, hizo nguo unaziuzia angani. Kwamba mimi ninafanya biashara na hoteli. Sasa wewe hoteli huna. Sasa wewe hoteli unampangisha nani? Unaipangisha angani. Mimi nina mashamba, nataka kuwa na mashamba nivune mpunga zaidi ya gunia 100.
Alafu lile shamba hauna, hujawahi kupanda, hujawahi kulima. Sasa magunia zinatoka wapi? Umezipanda angani. Utakuwa na ndoto za abunuwasi. Yaani utaona msimu utaisha, utavuna, utakuwa na mazao vizuri, lakini mazao ulionayo, mazao hayo ulionayo yako angani, hayapo katika sehemu ya uhalisia. Lazima uingie kwenye kanuni ya Mungu. Unapotaka baraka lazima uziteke. Lazima uziteke. Angalia hata pale kwa kina Esau, lazima uziteke baraka. Lazima uteke baraka. Lazima ukubali kutoa mwana-kondoo aliyekuwa mnono, ndipo Mungu akuachilie baraka. Sasa kama utoe unategemea nini? Lazima uumbe kitu. Siku zote Mungu ni muumbaji. Mungu ameumba kitu na chenyewe kiumbe kama yeye. Uumbe kama Mungu. Na kwenye kuumba kuna maumivu. Kwenye kuumba kuna maumivu kwenye moyo, kuna maumivu, kuna kusononeka, kuna kuumia. Lazima ukubali kuumia. Haleluya.
Amen.
Lazima ukubali kutoboka. Lazima uguse mfukoni. Lazima utoe fungu la 10. Katika 10 pale pale ndio katokea maelfu. Lazima ukubali kutoa zaka. Lazima ukubali kutoa shukrani. Lazima ukubali kushukuru. Angalia hata wakati wa Yesu pale. Watu 10 wote wameponywa, wamerudi mmoja. Kenda wote wamepotea. Amekuja mmoja na kuja kushukuru. Lazima ukubali kushukuru.
Amen.
Na kushukuru kuna gharama. Yule aliyekuja kushukuru mmoja sio kwamba alishukuru akiwa kule kwa nyumbani, alipiga hatua, alirudi kumwambia Yesu, mimi nimepona. Kule njiani alikubali kukutana na visiki, aligongwa na mawe, alipigana na visiki, ndipo akafika kwa Yesu. Matokeo yake akapata neema. Hakuna baraka inayoweza kuja from nowhere, ikaja baraka tu ikaachiliwa tu baraka ikaja. Ninakubariki, pokea. Utapokea upepo, utapokea baraka. Lazima ukubali. Lazima ukubali kutoka ndani ukazifuate baraka. Baraka zinafuatwa, haziji from nowhere. Na ukiwa na baraka juu, ukijua hiyo sehemu, ukijua hilo eneo, ukalijua hilo namna ya kuteka baraka, ukajua namna ya kuteka baraka, baraka zikitembea juu yako ni zaidi ya silaha unazoziona kwa macho. Ukiwa na baraka una silaha kuliko vitu vingine unavyojua. Na lile sehemu, hiyo sehemu, shetani amekuwa mjanja sana kufunga ufahamu wa watu. Mazingira yote watu wanayaweza, lakini kwenye kukubali kuumia, kutoa kitu alichonacho, hapo kuna shida. Watu wengi wanafeli hapo hapo. Na hapo hapo shetani ndo anakuja kujitwalia nguvu ya kuwakamata watu na kuwakamata watu ufahamu na fikra zao, kuwateka. Na hapo hapo watu wanashindwa kufunguliwa na kuwa huru kwa sababu ya pale pale na kujitoa, kukubali kutoka wewe wenyewe. Lazima ukubali kutoka wewe mwenyewe. Ukikubali kutoka ndipo unatolewa. Kama hujatoka huwezi kutolewa. Yesu alikubali kutoka juu mbinguni kuja duniani. Alikubali kutoka kuingia katika kaburini. Alikubali kutoka kuingia msalabani. Alikubali kufa msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Alikubali kufa. Alikubali kutoka. Alikubali kujitoa. Lazima ujitoe. Ukichungulia shilingi 500 au shilingi 1000 ulionayo, ukaangalia 5000 ulionayo, itabaki kuwa 5000 hiyo hiyo. Ukikubali 5000 uende kununua mazao, ununue kikombe cha maharage cha nini, ukafanya biashara, haitakuwa 5000, itakuwa 10,000. Lazima itokee faida. Ukikubali kuingia mfukoni, unatoa mbegu fungu la 10, unatoa zaka, unatoa shukrani. Pala umpi mchungaji, umpi mtume, umpi nabii. Unapanda kwenye shamba lako. Hilo ndilo shamba. Kwenye shamba unalolipanda lazima utegemee mavuno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia Ibrahim, chochote unachokifanya, chochote kazi ya Mungu yoyote unayoifanya, lazima utegemee haki kutoka kwa Mungu. Ni deni kwa Mungu. Lazima Mungu mdai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni neno la Mungu na wewe ni kanuni ya Mungu. Wewe ni neno. Wewe ni mwanzo wa Mungu. Wewe ni mwanzo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi wanakuwa wakijiuliza maswali kwamba mwanzo ni nini? Wewe ni mwanzo wa Mungu, wewe ni neno. Yaani maisha yako unayoishi yoyote, kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mwanzo mpaka Ufunuo, wewe ni Biblia. Biblia imeandika maisha yako, haijaandika mtu mwingine, imekuandika wewe. Yaani kuanzia mwanzo, kitabu cha Mwanzo, ukisoma kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, ukienda kanuni na Biblia jinsi inavyosema, lazima ufanikiwe kwa urahisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni neno la Mungu. Wewe ni mwanzo wa Mungu. Soma pale katika Mwanzo, Yohana Mwanzo, Yohana hapo sura ya kwanza.
Yohana Mtakatifu sura ya kwanza.
Yes.
Mstari wa kwanza.
Yes.
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Hapo mwanzo kulikuwepo na neno.
Naye neno alikuwako kwa Mungu.
Sikiliza kwa umakini, hapo hapo kulikuwepo na neno, na neno alikuwepo kwa Mungu.
Naye neno alikuwa Mungu.
Na neno alikuwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Vyote vilifanyika kwa huyo,
Vyote vilifanyika kwa huyo.
wala pasipo yeye hakikufanyika chochote.
Pasipo yeye chochote hakiwezi kufanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pasipo yeye hakiwezi kufanyika nini? Chochote. Na ukiangalia uhalisia wa maisha ya mwanadamu, wewe mwenyewe binafsi, wewe ni sura na ni mfano wa Mungu, na Mungu ameketi ndani mwako. Ndio maana ukiangalia katika kitabu cha Wakorinto pale 3:16 amesema wewe ni hekalu langu, ndani mwako ninaishi mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ni nyumba yangu, ndani mwako naishi mimi. Lazima uende na kanuni za Mungu. Lazima ukubali kwanza. Sisi kama uanzi utapata wapi? Kama utengenezi utapata wapi? Kama ujengi utakaa wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ukubali kuanza. Kama uanzi, nani ataendelea? Nani ataanza? Lazima ukubali kuanza. Kinachokuja kingine na matokeo baada ya kuanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Lazima ukubali kuumia ili ukapate matokeo mengine yaliyokuwa nini? Mazuri zaidi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ukubali kuwaswa. Lazima ukubali kuumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na yeyote aliyebeba maisha ya Yesu Kristo, kama umeyabeba maisha ya Yesu Kristo, lazima ukubali kuwa kama Yesu Kristo. Yesu Kristo hakuwa kama hivyo, kama unavyomuona alikuwa kama upepo, hakuna. Lazima ukubali kukutana na kila aina ya jaribu la kila aina, ndipo uweze kufaulu maisha yako. Misingi ya maisha yako ipo kwenye majaribu, na sio kila majaribu unayopata kutoka sehemu kama majaribu yanakuja kujaribishwa tu. No. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kuingia sehemu fulani ndipo kuna matokeo fulani. Ukikaa sehemu fulani, kila chochote unachokifanya kina matokeo. Kwa sababu hakuna unachokifanya kipya ambacho kiko nje ya Biblia. Kila unachokifanya kiko ndani ya Biblia. Maisha yako ni Biblia. Chochote unachokifanya unatimiza neno. Kila unachokifanya unatimiza andiko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lolote unalolifanya unatimiza andiko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpigie Yesu makofi. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Ninakushukuru kwa ajili ya neema yako,
Nakushukuru kwa
Kwa ajili ya neema
kwa
ajili ya neema,
yako,
ajili ya uwezo wako.
kwa ajili ya uwezo.
kwa ajili ya uwezo wako.
Amen.
Amen.